Ni nini unalia asubuhi?
Nirudisha nyumbani.
Kwa nini?
Na sijaenda na mzazi shuleni.
Kwa nini hujaenda na wanahitaji nini shuleni?
Waliita wazazi kwa meeting na alisema twende nao.
Na mbona mzazi hajaenda?
Nasi nilimwambia twende, alafu nikamwambia tunachelewa, akanichapa, akaniambia hakuji.
Na unajua namba ya mama? Unajua? Naweza mpigia? Salama. Na tukienda na wewe watakubali?
Sidhani kama wanaweza kubali.
Nani yuko?
Uriha
Teacher.
Head teacher. Ni yeye amekutoa?
bo ni basanjebe,
Na kuna kitu wanahitaji labda fees?
ni basanjebe.
Wanataka kuongelea maneno ya prayer day na KPSEA invigilation.
Pesa ya invigilation ni pesa ngapi?
720.
720. Twende tu. Ni hiyo hiyo ndio maana wamekutoa.
Walikuwa wanataka wazazi waongeleshe kama venye wanaweza fanya.
Vile wanaweza lipa hiyo. Naye mzazi alikwambiaje?
Nilimwambia tuende nachelewa, akanichapa, alafu akaniambia hakuji. Sasa sijui kama alikuwa ananidanganya ama anasema ukweli hakuji.
Atwende. Haya, kuna shida, twende twende. Shule ni gani?
Eh?
Shule ni hii. Atwende. Iko wapi gate?
Iko huko.
Na pesa gani walikuwa wanahitaji?
Walikuwa wanaita wazazi waongelee kuhusu hiyo pesa, kama wanaweza punguza vitu zingine ama wanaweza ongeza.
So total ulisema ni ngapi?
Yana.
Pesa ya mtihani pia. Huko umelipa
Bado sijamaliza kulipa.
ni pesa ngapi?
Ilikuwa 1890 na 1890 na zingine imebaki 540.
Yes, madam.
Nzuri sana.
Sorry, uko meeting.
Yes.
Nimekuja tu kidogo nirudi kazini. Nimekutana na mtoto mdogo anaitwa Kamila. Kwanza ametumwa nyumbani. Nikamwona pale analia, sijui alisema ingine ya mtihani. So sijui issue ni gani kama ni ya mtihani. I hope that to pay for that.
Mtoto wako? You are her neighbor.
No, not at all, not at all.
Unamjua? Humjui. Tumetumana tu wazazi. Unaona hawa wazazi? These children grade 6 and standard 8, they have prayer day, they have invigilation.
Yeah.
Now that budget has got to be made by the parents because they are the ones who pay the money. You understand? So we told them not to come early in the morning. Waje saa hii lakini aje na mzazi.
So unajua akirudi mahali alichapwa, I just start to feel it.
Mama akamchapa.
Akasema amebaki pale.
So where is she? So how can you help me?
Asha decide.
Because the moment I will let, it's me who returned her.
Yes.
Ni mimi nilimrudisha.
Yes.
Na nilipomrudisha, you see we are handling like 100 and children.
Yes.
When they see others come with parents and others just come in, it also becomes a problem to me. Two, these parents who don't come, when you pass something here, hatapeana.
They don't comply at all.
I was not there.
Yeah.
I was not part of it. But when you tell them, come and be part of it, they anachapa mtoto. Sasa what can I do?
Na alishachapwa tayari.
Na alishachapwa. Now what can I do as a teacher? You see that situation? And that Camilla, the reason why nimemrudisha, Mama rarely, she never comes. Let me not even say rarely. She'll never come. She had a child here in class 8. Did the same. Nikabeba huo msalaba. Alienda kutoa result slip kwa cyber. Na akaenda na hizo pesa.
Hakulipa. Sasa unajua shida si kwa mtoto, ni kwa mzazi.
Na mimi uzazi ndo ninataka. What do I now that you've come, how can you help me get?
But can you call them?
Haezi shika. In fact, I don't know where you come from.
Kenya huko majengo. So just
Oh, I thought we unatoka karibu. This girl, the what can I say? Mtu wa ukoo wao, is the present MCA.
Na ni yeye alisimamia hao watoto, akaniambia, "Madam, wacha tu wakae, mwenyewe nitaongea na baba yao, na akishindwa mwenyewe nitafanya nini? Nitalipa." Baba aliposhindwa, huyu MCA nilipo akaniambia niko na wangu. So on humanitarian grounds I agree. But now as a teacher, I now have a problem.
You have a problem.
I have a problem.
But what can you do responsible?
It is difficult. And she's a very young, this is her second born. She's a very young girl. She's not at mzee. I know the shoshos, those ones are even, but they'll come. Atakuja kwambia, "Madam, sitakuja, but chenye utapitisha nitafanya." She's a very young girl. The father, I've never seen him. Yeah, you understand my situation. So she can't go to class, but then you can be sure that she will not pay.
You know. Sasa hapa, so what can you do? Being that the father is not around, the mom, they can't pick your call.
The father is not around. They can't. They can't. And if I use a different phone, they'll pick. The next time you use it, it's blocked. And then sasa utashinda uki. And she's a very good girl.
So hapo utanisaidia hivi on part ya hiyo mzazi yake kuja because of this budget, utaniruhusu nimrepresent.
Niache akae.
Mkishakubaliana ile pesa, just tell me nilipe niende kazi zangu, ama kama mshapiga hiyo budget, just give me the nilipe nirudi kazini. Yeye tu akae hapo, yeye imebaki ni mzazi na wataona vile watafanya, lakini akae shule. Eh?
You are good, but sasa unajua siwezi taka kukufinya.
Na analia kwamba alichapwa asubuhi, so you can just feel anarudi kwa mzazi tena.
Na sitarudi kwa huyo mzazi tena
Ah, akirudi jioni ni sawa, lakini akirudi saizi akilia.
akichapwa. Mtoto ni wake. Alikuwa I mean, whose responsibility is it, sir? It becomes like for us, the administrators, it becomes a problem. Because the budget they're making for all the, you understand. One person missing to pay, it's me who will dip into my pocket because that budget will not run. And you can't be sure that look at a mama like this.
Yeah.
This is a grandmother who has left, and even with everything, she has come in the cold.
Umewahi waandikia labda like a letter stamped
Very many times, very many times.
with condition?
In fact, jana, I wrote them. This meeting was supposed to be yesterday, so I wrote the letters.
Yeah.
They never came. Citing kulikuwa na mvua. So I told them now, kesho msikuje. Kaa tu nyumbani, kuja na mzazi. Acha mzazi abebe vitabu, njoo na mzazi. But yesterday they came. On Friday, we wrote the letters on Friday. So that we, in fact, we wrote the letters on Thursday. So that we give them Friday, Saturday, and Sunday. So yule mzazi alikuwa na kitu to at least adjust. Nobody. They were just streaming 1 from 10. So it couldn't work. So to make them come, I told them, okay, don't come very early in the morning because I know your parents can't wake up very early in the morning. Come from 8, 9, but with...
Alright. Hajakuja na wake.
In fact, amemtuma na mtoto wa ECD. Mtoto ameshika mtoto. So what can you, if you are the one? It's a challenge. So I'm very sorry, but sometimes we get heartless.
I understand.
Given that like haka katuni nimekaweka tu, but now naambiwa na walimu weka, weka Camila, alafu mlipie pesa zake. Muweke madam vile unamuwekanga. Because the exams that I always mwenyewe naona, because she's a good girl, she's a nice girl. But I'm told muweke, but
Well, do that 720 ili awe hapo.
yes.
So mwandike ile barua ikuwe na nini ya chief ama ile ya polisi, waajibike.
Sawa sawa. Yes.
Unajua being responsible saa zingine unakuwa strict.
Surely. Yeah.
Unaweka ile sheria kali ndio wakuje. Kama wataki kuja, weka polisi atafute yeye.
That is now what, but no, watasema huyu madam sasa anatupeleka.
Kuwa tu mbaya but you played your part.
Sawa sawa.
Sawa?
Okay, sawa mwalimu. Yeah.
Si ndio?
Yeah.
We just have this for
So you want to?
Hiyo change hiyo ya soda ya kuchukua muda wako kutoka meeting kuongea na
Hey, thank you. Thank you so much. Asante.
asante.
So aingie class.
Akae kwa class, eh? Thank you.
Asante.
Haya.